Akakumbuka. Sijui kama msomaji yupo aweze kunisomea kitabu cha Biblia. Tusome kitabu cha Isaya 1 mstari wa 19. Unajua kuna wanadamu wanasema, mimi sasa nimekuwa kwenye dhambi muda mrefu, nimekuwa kwenye labda ukahaba, nimekuwa labda kwenye wizi, nimekuwa labda kwenye mambo ambayo hata wenyeji hawanipendi. Lakini nataka nikuambie, nakupa habari wewe unayenisikiliza, hakuna dhambi kubwa mbele za Mungu, wala hakuna dhambi kubwa dogo mbele za Mungu. Mungu anakupenda na unapokuja kwake dhambi zote anafanyaje? 1:18 kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya 1:18 nasema hivi.
Naam, barikiwe.
Inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana,
Eha. Haya, njooni tusemezane. Mungu anakuita anasema njoo tusemezane. Inamaanisha unakuja kama ulivyo. Kuja kama wewe ni mlevi, kuja kama wewe ni mwizi, kuja kama ulivyo. Maana Mungu anasema haya, njooni tusemezane. Alafu
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
Mungu anasema atasafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji.
zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Umeona? Kwa hivyo Mungu anapenda kila mwanadamu, na Mungu angependa mwanadamu yoyote apotee ama aambatane na shetani kwenda motoni. Maana moto haikuandaliwa mwanadamu yoyote, bali moto iliweza kuandaliwa na Ibilisi. Mathayo 24:44 hapo. Hey,
Mathayo 24
niangalie 44 hapo.
44 inasema hivi.
Naam. Maana mwanadamu amekuwa mtoto wa Mungu tangu kuumbwa. Wewe unapozaliwa Mungu amekuweka kama kiumbe chake. Ndio maana anakuwekea walinzi tangu ulipokuwa mdogo. Haujagonjeka ovyo ovyo wala haujaumia ovyo ovyo. Ni malaika wake ambao amekuwekea. Uko na walinzi ambao hauoni kwa macho yake. Macho yako haiwezi kaona walinzi ambao Mungu amekuwekea. Kila mwanadamu ako na malaika. Hata wazimu anayetembea barabarani ako na malaika anayemlinda. Hata wale wanaokunywa pombe wote wako na malaika. Wako na malaika ambaye anawalinda. Umeipata hiyo andiko?
Kitabu cha Mathayo 25:41 inasema hivi: kisha atawaambia na wale walioko mkono wako wa kushoto,
Abarikiwa. Naam. Kisha ataambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
muende katika moto wa milele.
aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake.
Kumbe moto uliwekewa nani?
Shetani
Ibilisi na malaika baada ya kuasi sheria ya Mungu wapi?
zake mbinguni.
Ndio maana wakawekewa moto. Kwa hivyo moto haujaumbiwa mwanadamu, na Mungu hapendi mwanadamu hata mmoja aweze kupotea. Ndio maana tuko hapa kukuita ili utakaposikia ujumbe huu na uamini uweze kuokolewa. Nipe Timotheo wa pili 2:1 ili tuweze kuanza rasmi.
Kitabu cha Timotheo wa pili
2:1.
2:1 Inasema hivi: basi kabla ya mambo yote
Naam. Basi kabla ya mambo yote, nyinyi wa Kristo mnaonisikiliza, andiko hili litawasaidia. Basi kabla ya mambo yote, Mungu anasema anataka dua, anataka sala, anataka maombezi na shukrani
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo ijapokuwa umeamka vizuri haje, lazima utangulie na maombi. Hata sisi tunapofungua hapa lazima tutangulie na maombi. Kwa hivyo nitaita mtumishi mmoja aweze kutuombea alafu tuweze kuanza. Kwa hivyo msomaji, unaweza ukapiga dua alafu tufungue mkutano rasmi.
Basi tuamini na tuombe kwa pamoja. Baba muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako masaa haya mema, tunakushukuru. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa mlinzi na hata umekuwa kiongozi wetu tangu tulipoamuka mpaka masaa haya. Tunaomba uwe pamoja nasi katika uwanja huu, tunaomba utakaso na msamaha. Tunaomba amani yake iweze kuwa juu ya wote ambao watakaohudhuria mikutano katika siku ya leo. Tumejikabidhi mbele zako tukiomba uongozi na ulinzi wako, na ni katika jina la Kristo tumeomba.
Amen.
Amina.
Amen. Kwa hivyo mkutano umeshafunguka, maana shetani na malaika zake wanafanya mbinu kila siku na kila dakika kuweza kuwavurukisha wanadamu na watu wa Mungu. Ndio maana Mungu akasema kabla ya mambo yote omba.
Lazima tuombe ulinzi kutoka kwa Mungu aweze kutushikilia, aweze kutulinda kama inavyopaswa. Kufikia jioni, wewe unapoamka asubuhi, ukifikia jioni, usifikirie ya kwamba ni ujanja wako ama usifikirie ya kwamba umejilinda sana. Hapana, ni Mungu. Kwa hivyo ukiamka omba, ukifungua biashara hata kama ni ya kuuza nyanya, hata njugu, tanguliza Mungu, mwambie Mungu akuongoze siku hiyo. Maana dunia tunayoishi mapepo yanatawala. Lazima ujiweke chini ya Mungu ili Mungu aweze kuongoza hiyo siku. Kwa hivyo hii ni mkutano wa mahubiri, na mkutano huu unaweza kuwa na tofauti na mkutano ambao labda umewahi kusikia. Maana hapa tunatumia Biblia, neno la Mungu pekee, na liseme. Hapa tunafundisha ukweli wa Mungu. Hebu nipe Timotheo 3:16. Timotheo wa kwanza kama sijakosea. Maana Biblia haijawekwa ama Mungu hajaweka Biblia wewe uende weka kwa mlango kama wengine wanavyosema ati nimeweka kwa mlango ili shetani asiingie. Hapana, Biblia haijaandikwa kwa hiyo kazi, wala Mungu hajaleta Biblia ifanye kazi ya kulinda. Mungu ameleta Biblia ifanye nini? Soma.
Kitabu cha Timotheo wa pili 3:16.
Naam.
Amina. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko yenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza
na kuwaongoza na kuwaadhimisha katika haki,
na kuwaadhimisha katika haki, ili mtu wa Mungu, sikiliza, ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo Biblia imewekwa kama upanga, inafyeka ili mbegu iweze kumea iliyo safi. Biblia inapokuonya ya kwamba wizi ni mbaya, lazima uache wizi. Biblia inapokuonya ya kwamba uchawi haifai, lazima uache ili uweze kuwa safi mbele za Mungu. Kwa hivyo hapa tunatumia Biblia na ni Biblia peke yake ndiye inazungumza. Wala hakuna hapa ujanja ama miujiza yenye utakuja kutarajia hapa. Hapana. Najua kuna watu wengine wao tu wanapoona miujiza wanakimbia haraka, lakini wanasahau ya kwamba hata shetani mwenyewe anatenda miujiza. Na miujiza pekee sio njia ya kumjua mhubiri wa kweli. Hapana. Mhubiri wa kweli lazima atangulize neno la Mungu, neno la kweli, alafu miujiza itendeke baadaye. Sasa unataka utendewe miujiza na hata hujabatizwa, hiyo itakuwa aje? Mungu hakutambui. Wewe umekuja tu kwa sababu ya ishara. Lazima utambue neno la kweli, alafu miujiza ifuate baadaye. Farao, wakati Mungu amemtuma Musa kwenda kwa Farao kumwambia waachilie wana waende zao, Farao akakuwa na moyo mgumu, lakini Mungu akamwambia Musa, tupa chini hii fimbo ambayo umeshika, naye itageuka kuwa nyoka. Farao alipotupa, Musa alipotupa ikageuka ikawa nyoka. Naye Farao akaona hii ni jambo dogo sana, naye akaita wachawi wake na waganga wake, wakakuja wakatupa chini, ikakuwa nyoka. Kwa hivyo shetani naye na nguvu za giza zinaweza zikatenda miujiza. Kwa hivyo sio kila muujiza ambao unatendeka unafikiria ni wa Mungu. Lazima tujaribu. Nipe Yohana wa kwanza 4:1. Biblia tumetambua ya kwamba Biblia pekee imewekewa mwanadamu ili iweze kumlainisha na iweze kumweka kwa njia sawa. Kwa hivyo wote wanaofuata Biblia, wote wanaosikiliza Biblia lazima wakuwe chini ya Biblia. Kila andiko, kila neno linalosemwa na Biblia lazima waweze kutii, na usipotii basi utakuwa umemkosea Mungu, utakuwa umekataa, umeagana na shetani, umeacha agano la Mungu. Soma hiyo.
Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana ina mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Biblia Takatifu inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Na iseme. Aha. Wapenzi, msiamini kila roho. Nyinyi mnaozisikiliza, mtumishi anapokuja hapa na miujiza, msiamini. Biblia imekataa, imesema aje?
msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
Msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu nini? Manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Kwa hivyo Biblia imekupa chance ya wewe kumjaribu mtumishi anayeamka na kusema ya kwamba yeye ni nabii wa Mungu. Lazima mjaribu kulingana na Biblia.
Na hutaleta panga usema na kujaribu na panga, ama hutasema nimeleta mchawi wa kujaribu kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Hapana, tunamjaribu na nini? Isaya 8 mstari wa 20. Tunamjaribu na Biblia, maana yeye amekuja na Biblia, wewe naye nafaa usimame na Biblia. Umwambie, je, hapo unajua hapa inasema aje? Kama asemi hivyo, huyo ni mkora, toka mapema.
Isaya 8:20.
Naam.
Biblia Takatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu, yeye ambaye haina shaka ndani mwake, nasema na waende kwa sheria
Na kiseme kabisa. Biblia inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa
na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
wasemi sawasawa na neno la Biblia, bila shaka
bila shaka kwao hao hapana asubuhi.
Yani ondoka mapema. Ukiwa na mtumishi lakini hafati Biblia, anapokuja atende miujiza kisha aenda akafanya mambo yake huko ambaye hayaendani na Biblia, huyo toroka mchana. Na ukiendelea kumfata wewe utapotea na utaenda jehanamu. Maana kipofu akimuongoza kipofu wote hutumbukia ndani ya shimo. Kwa hivyo hapa tunatumia Biblia, na Biblia ndiyo inajaribu watumishi wa Mungu, na vile vile Biblia ndiyo inatoa jibu kwa watumishi wa kora. Maana Kenya hii yetu tuko na watumishi wa kora wengi sana. Mtu aliamka tu asubuhi na akawaza, akafikiria, akasema nitapata aje pesa. Anaamka, anatafuta Biblia, anatafuta spika kama hii. Anakuja, anaandika jina tu, anasema labda aandike Repentance and Holiness. Anasema sasa hiyo ndio jina langu. Baadaye anaanza kuwaita watu, anasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini mnapomchunguza na maandiko, unaona ya kwamba huyo mtu haqualify kuwa mtumishi wa Mungu. Labda alikuwa university anasomea mambo ya dunia, lakini vile alifikiria akaona hali ni ngumu, akasema wacha nifungue kanisa. Na wengi wamewadanganya, kina Kanyari. Kanyari aliwadanganya wengi sana mji wa Nairobi. Mpaka sasa hivi watu wanajuta, wale walipeleka zaka zao huko. Wewe unapeleka, anakwambia toa pesa. Wewe unapeleka pesa, mtoto wako anabaki nyumbani amevaa slippers ya blue na red. Wewe mwenyewe hauna kitu, pesa ulipeleka huko. Yeye ametajirika, ako na nyumba, ako na kwake. Lazima tutumie akili. Biblia inasema tutumie akili kama ipasavyo. Lazima tuwajaribu hawa manabii, maana ni wengi. Siku hizi unaona kanisa ni mingi, hata zimeshinda na mikate ya supermarket. Ni mingi.
Kabisa.
Kwa hivyo lazima tuwajaribu. Kama sisi walinzi tunaweka challenge kwa mtu yoyote ambaye anasema ya kwamba yeye ni nabii, yeye ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mungu, kuanzia nabii Awori mpaka nabii wa chini, wakuje hapa tuwajaribu. Maana usisemee huko, hatugeenda kusemea kwa miti huko. Kwa miti huko, miti haijaifungua kanisa. Ndio maana tukakuja hapa wazi wazi. Na hii sio sehemu yetu ya kwanza. Tumekuwa sehemu nyingi nyingi. Tumekuwa Nairobi, tumekuwa sehemu mbalimbali, Mombasa. Siku moja karibu wanatufunga kwa sababu tumetaja ati nabii Awori ni nabii wa uongo. Na ni hivyo, maana hakuna nabii wa Mungu ako na mandevu. Wote walikuwa wananyoa. Ezekieli 5 mstari wa kwanza.
Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Ezekieli, ndi kitabu cha Ezekieli 5 mstari wake ni wa kwanza.
Naam.
Wacha nifike pale Ezekieli 5 mstari wa kwanza.
Kwanza Mungu ananga nabii anaitwa Awori.
Inasema, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukapitisha juu ya kichwa chako
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa nini? Alafu kwa hivyo Biblia inasema ukate nywele
na ndevu zako zako.
na ndevu za, lakini Awori ananyoa.
Hapana, anyoi.
Kwa hivyo huyo si wa Mungu, maana Biblia inasema afanye nini?
Anyoe kwanza.
Ndiye qualify kuwa mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kama wako karibu akuje.
Hawezi.
Kwa hivyo Biblia hivyo ndio inasomwa na hivyo ndio inafaa. Biblia lazima itumie kwa uhalali kama inavyopaswa. Na wanaohubiri habari hizi za kweli, usifikirie ya kwamba wako na raha na dunia vile inavyoendelea. Hatulali, maana wanadamu wamepotoka kabisa. Sasa hivi unaona mtoto mdogo anakuongelesha madharau, anakuongelesha matusi. Wengine wanavaa nguo za makahaba na ati wanaenda kanisani, na wamevaa nguo za kahaba na bado wanaingia kanisani. Ni Mungu gani huyo mnaenda kumhubiri? Wewe kama unataka kujifundisha na kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na Biblia na Ukristo wa sasa, kuja kalia kiti hapa, tutaelimishana vizuri, wala hatutakutusi, maana sisi ni walimu ambao tunataka tulainishe mambo, tuweke uhalisia wa Ukristo, sio bora Ukristo bali uasilia wa Ukristo, tuwarejeshe watu.
Katika njia inayofaa. Hey, kanisa zimejaa kuliko mikate ya supermarket. Yaani hata mwanadamu anashinda aende kanisa gani? Mtoto ule anazaliwa anashindwa aende gani? Pale kwa jirani iko, akienda kwa jirani mwingine iko, akienda sasa gani la kweli? Na unaona hii haijajaa, wamefungua hii. Kama ingekuwa hii imejaa, basi ingekuwa ni vizuri mfungue hii. Lakini hii haijajaa, huyu naye ameanzisha kwa kanyumba. Ndio siku moja Ng'ang'a akasema nitafunga hizo vioski. Kama huko unajua hivyo. Anaita vioski maana ni zake, yeye ndiye alifungua, na inamaanisha hii yake ambayo iko Nairobi ambayo inajulikana kama Neno iko hapa Uhuru Park. Hiyo sasa inamaanisha hiyo ni supermarket. Lakini hizi zingine hizo ni vioski zake. Ana alisema nitafunga. Wewe enda andika tu kwa YouTube. Andika tu Ng'ang'a speech about bishop. Aliwasomea mabishop kwanza, mabishop wake, wadogo wake. Kawaambia nyinyi kama hamtaheshimu bibi yangu, mwende mfungue kanisa yenu. Na akona uhuru wa kuongea hivyo, maana kanisa ni yake, ameanzisha yeye. Na akitaka kufunga hata mtamuuliza, ataulizwa na nani? Mtampeleka mahakama gani? Ni yake. Kwa hivyo watu wamefungua makanisa, na lengo ya kufungua makanisa si kwa ajili ya kupeleka watu mbinguni. Hapana, wao wajinufaishe. Hebu nipe Filipi 3 mstari wa 18. Kuna watu wamefungua makanisa ili wajinufaishe, si kwa sababu ya kuandaa watu wa Mungu waende mbinguni. Soma hiyo mstari wa 18.
Wafilipi 3. Biblia Takatifu inasema, maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambieni hata kwa machozi,
Wengi wenenda ambao wametuambia na sasa huyu ni Paulo anatuambia hata kwa machozi.
kuwa ni adui ya msalaba
Kumbe wao ni adui wa nani?
wa msalaba wa Kristo, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao
Alafu mwisho wao ni nini? Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao
ni tumbo.
Mungu wao ni nini?
Tumbo.
Mungu wao ni nini?
Tumbo.
Anafungua ili anufaishe tumbo na familia yake, lakini si kwa ajili ya kupeleka watu mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni, kalia hapa, tutakuonyesha njia ya haki na tutakuonyesha jinsi Biblia inavyosomwa. Sikini si kwenda huko. Huko utapotea, wala hakuna nabii wa sasa hivi anayekufundisha kama sisi tunavyofundisha hivi. Wao wakikuja hapa wanakuambia kuja utarajie miujiza. Wakuja wacheze, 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 wamalize, wafanye miujiza, basi mkutano imeisha. Wasome andiko moja. Lakini tumesoma Timotheo 3:16, Biblia inasema lazima Biblia itumie kuonya watu makosa yao. Na hiyo si tafadhali. Kama we ni mwizi, acha wizi. Biblia imesema wizi ni mbaya, na wezi wote hawawezi wakarithi ufalme wa Mungu. Biblia lazima itumie kwa uhalali. Lafi kamalizia chini ikasema ili mtu wa Mungu awe mwenye haki. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwenye haki, ukitaka kuqualify kuingia ndani ya mbingu ya Mungu, lazima uwe chini ya Biblia na Biblia kuongoze. Lakini kama wewe utajifanya mjanja, basi itakuwa ni kilio siku ya kiyama. Kwa hivyo tunaendelea na mkutano huu, na nimeambiwa ya kwamba kuna watu ambao wanakuja walikuwa na mada, maana siku hizi imani ni nyingi nyingi tu, hata unashindwa sijui zinaelekea wapi. Na hiyo tu ndio hali ya siku za mwisho. Kwa hivyo tunawangojea, lakini hatutawangojea. Watakapofika tutaendelea mahali watatupata. Nilisikia ya kwamba kuna mada ambayo wanataka kuzungumzia kuhusiana na masanamu. Masanamu, je, yanakubaliwa na Mungu ama yanaruhusiwa kuingiza kwenye nyumba ya ibada? Maana kuna watu wamejitungia imani yao. Ndio nawaambieni tena, nawaambia kwa mara nyingine ya pili. Hebu nipe Wakolosai 3 mstari wa 21.
Wakolosai 3 mstari wa 21.
Naam, maana lazima tuzungumze hii kwa uwazi bila kuogopa.
Biblia Takatifu inasema 3:21, ninyi akina baba.
Soma 2:21.
2:21. Barikiwa sana. Inasema msishiriki, msionje, msiguze.
Aha. Kuna andiko hapo inasema kuna watu wamejitungia ibada zao.
23 mwalimu.
Soma hapo.
Inasema hivi, ni 2:23.
Barikiwa.
Mambo haya yanaonekana kama mambo ya hekima,
Mambo haya ambayo yanaendelea duniani sasa hivi, wanajiita watumishi wa Mungu.
Yanaonekana kana kwamba yana nini?
Yana hekima katika namna za ibada
Yana hekima katika namna za ibada.
mliojitungia wenyewe.
Kumbe yanaonekana kana kwamba ni ya hekima, kumbe ni ibada walizozitungia wenyewe.
Wenyewe.
Ndio nimeambiwa leo kuna imani ambayo inakuja hapa inaamini masanamu na inaamini mambo mengi kadha wa kadha ambayo mtayasikia baadaye. Kwa hivyo msikae mbali, na hakuna Biblia, hakuna hoja ambayo Biblia inaogopa. Yesu Mungu amesema katika Isaya, amesema njooni tusemezane. Inamaanisha hoja yoyote yenye wanataka kujua kuhusiana na wokovu, kuhusiana na uzima, kuhusiana na mbingu, kuhusiana na ubatizo wa kweli, kuhusiana na imani ya kweli, Biblia itatoa jibu. Hakuna hoja ambayo Biblia inaogopa. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na swali, bado Biblia itakujibu. Wewe kama utakuwa na jambo la kuzungumza, Biblia itakupima, ikuweke wazi, umezungumza ukweli ama umeongea ukora. Maana kuna watu wanapinda ndimi zao na kubadilisha Biblia, wanaisoma upside down. Na kuna watu wengine nao ambao wanajiita Waislamu, nao Biblia lazima wanyoroshe, maana Biblia ndiyo kusema. Biblia ndio mama wa vitabu. Hakuna kitabu kinaweza kukabishana na Biblia. Nao kuna watu wengine wanasema sasa mnafanya mjadala ya nini? Hapana. Mjadala imekubalika maadamu ni mjadala wa kujadili neno la Mungu. Hebu nipe Wafilipi 2 mstari wa 7.
Wafilipi 2 mstari wa 7 inasema, Wafilipi 2 mstari wa 7, Biblia Takatifu inasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Mstari wa 7. Naam. Naam. Wafilipi 2:27.
2:27 ama 1:27 mwalimu.
Naam. 1:27.
Inasema, lakini mwenendo wenu uwe kama iwapasavyo injili ya Kristo,
Lakini mwenendo wenu, mwenendo wetu lazima uwe kama ipasavyo injili ya Kristo.
ili nikija na kuona nyinyi au nisipokuwapo niasikie mambo yenu, kama umesimama imara katika roho moja na imani moja, mukishindania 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 imani ya injili
Kuwa kama tumesimama imara katika roho moja na imani moja. Ati tukifanya nini? Tukifanya nini? Tukishindania nini? Kwa hivyo mashindano lazima yakue, na sio mashindano ya maneno.
kabisa.
Najua kuna watu wakisikia hapo wanasema Mungu amesema neno la Mungu halifai kushindaniwa. Hapana, sio mashindano ya maneno. Wewe unatumia akili yako kueleza imani. Hapana, lazima utumie vitabu. Kama wewe unaamini Qur'an, weka Qur'ani hapo ishindanie imani yako, si wewe. Hata mimi si unaona natumia Biblia, si mimi. Kwa hivyo lazima tushindanie imani tukitumia Biblia na sio ushindani wa maneno. Ushindani wa maneno ndio umekatazwa, lakini ushindani wa Biblia lazima utumike na lazima ueleweke, maana shetani hapo ana furaha kabisa na wanadamu. Hata Yesu alipokuwa duniani alimshinda shetani. Kwa nini? Yesu naye alikuwa na mashindano hapa. Nipe Mathayo 4 mstari wa 10.
Ina mstari wa 10
Usifikirie mashindano yameanza sasa hivi ya neno.
inasema, Mathayo 4 mstari wake ni wa 10. Biblia Takatifu inasema hivi, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa,
Na iseme, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana ati. Kwa hivyo Yesu alimshinda shetani akamwambia imeandikwa.
kwa neno, imeandikwa,
Kwa hivyo wewe kama unaamini imani yako lazima utumie imeandikwa ndani ya maandiko.
imeandikwa, maandiko.
Si akili yako na porojo, hiyo haitakusaidia. Ndio maana Wakristo wanaambiwa hivi katika Waefeso 6 mstari wa 14
Waefeso 6
mstari wa 15 kuendelea hadi 17.
inasema, Waefeso 6:15
Naam. Wakristo wote lazima wasikie hii.
inasema
Naam.
na kufunguliwa miguu na kufungwa miguu.
16.
16 inasema hivi, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo
Zaidi ya hayo yote nikitoa ngao ya imani ambayo kwa hiyo
mtaweza kuzima mishale yote yenye moto
kwa hivyo Biblia Paulo anawaandikia Wakristo, anaambiwa lazima mtwae ngao yote ambaye kwa hiyo mtaweza kuzima nguvu za giza.
ya yule mwovu.
Alafu
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu
tena lazima kama wewe Mkristo upokee chepeo ya wokovu
na upanga wa Roho,
na upanga wa nini?
Na upanga wa Roho, si upanga wa kufyeka mahindi, upanga wa Roho ambao ni nini?
ambao Ambao ni neno la Mungu.
Kwa hivyo upanga wa Roho ni nini?
Ni neno la Mungu.
Na Biblia inasema watu wachukue ngao ambayo ndio upanga wa Roho.
Upanga wa Roho.
Endelea.
Inaendelea na kusema, inaendelea na kusema kwa sababu sala zote
Naam. Kwa sababu
na maombezi mkisali kila wakati
na tukisali kila wakati. Kwa hivyo Biblia, pointi yangu nafikiri imeisha, imesema tutwae ngao ambaye ndio upanga wa Roho, na upanga huo Biblia imesema ni upanga wa Roho ambao ndio neno. Kwa hivyo mtu yeyote anayejiita Mkristo lazima akuwe tayari kumjibu kila mtu anayeuliza kuhusiana na habari za imani yake. Nipe 3 mstari wa 15 Petero wa kwanza.
3:15
Lazima tutumie neno kumshinda shetani kama Yesu alivyotumia neno. Katika Mathayo 4 mstari wa 10 tumesoma ikasema ya kwamba akamwambia shetani, nenda zako, maana imeandikwa. Kwa hivyo Yesu alitumia imeandikwa, na sisi kama wafuasi wake lazima tufate neno na lazima tutumie imeandikwa, na tutakapotumia imeandikwa, basi hiyo ni njia pekee ya kumshinda shetani. Sio ati kwa sababu ya mateke tumemshinda shetani. Hapana. Kwa Biblia kuna mateke gani? Mateke shetani utampiga na mateke gani? Napata watu wanarukaruka kwa kanisa ati sijui mbele mbele tuende mbele mbele, sijui turudi nyuma nyuma, tukanyaga shetani, kanyaga shetani, kanyaga. Hii hakuna. Shetani utamkanyaga na mateke. Wewe uko na nguvu gani? Hiyo nguvu ya ugali utawezana na shetani? Amekuweko tangu dunia iumbwe, wewe utamuweza? Hauwezi ukakanyaga shetani na mateke. Lakini Yesu ametupea njia ya kumshinda. Tutumie neno na tuwe tayari kujibu kila mtu anayetuuliza kuhusiana na habari za imani yetu. Soma hiyo.
Inasema Petro wa kwanza 3:15.
Naam.
Biblia Takatifu inasema muwe tayari siku zote
Na iseme. Biblia inasema wewe Mkristo uwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
kumjibu kila mtu awaulizia habari ya tumaini
awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu.
lililo ndani yenu, lakini kwa upole
Lakini kwa nini? Lazima tujibu kwa upole tena kwa hofu.
na kwa hofu.
Kwa hivyo lazima tujibu, wala hatuogopi kujibu maswali kuhusiana na imani yetu. Wala wewe ukikuja na swali yako hatuwezi tukaogopa. Tunakukaribisha na tunakujibu kwa upole tena kwa unyenyekevu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba sijui muda umefika saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi? Wamefika ama bado? Bado hawajafika. Haya, sisi tutaendelea tu, maana mafundisho ni mengi tu. Kwa hivyo kuna kitu kingine ambayo nafaa tuweze kujadili kwa haya masaa tunapoongojea. Kuna kitu inayojulikana kama ubatizo. Hebu nipe Waefeso 4 mstari wa 5.
Inasema Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja.
Naam. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Mmoja.
Sasa ubatizo huo ni wa aina gani? Maana katika ulimwengu wa Kikristo kuna ubatizo wa aina nyingi, na hii lazima niseme. Kuna wengine wanapitia chini ya bendera ndio utakuwa umebatizwa. Hiyo sio ubatizo, na nitatoa proof kwa maandiko. Ubatizo huu ambao ndio umoja ni ubatizo wa aina gani? Hebu nipe 3:16 kitabu cha Mathayo.
Inasema Mathayo 3:16.
Naam.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu.
Na iseme.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize.
Wakati huo Yesu akatoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nao waja kwangu?
Yohana alitaka kumzuia akisema nini? Lakini alafu akasema nini?
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa sababu ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote.
Kubali hivi sasa, kwa sababu hivi ndivyo pasavyo kutimiza nini?
Haki yote.
Kwa hivyo kila mtu lazima akitimiza haki Endelea.
Abatizwe yote. Basi akakubali.
Yesu akakubali.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Yesu alipokwisha kubatizwa, akapanda kutoka wapi?
Majini.
Akapanda kutoka wapi? Kwa hivyo alikuwa ndani ya lakini ya bendera ilitokea wapi?
Majini ya maji ya kutungwa.
Ndio nikasema kuna ibada za kutunga, imani za kutunga. Kwa hivyo ubatizo wa kweli lazima wafanye nini? Uzamisho ndani ya maji.
Ya maji.
Kuna mwingine huku Uluyani nilisikia yeye alikuwa anabatiza watu wake na mkojo. Anapiga supu vizuri.
Alafu wafuasi wanapita chini, yeye anakojoa juu. Utakuwa umebatizwa. Hiyo ni ubatizo bandia na ni ubatizo wa shetani. Mungu ana ubatizo kama huo. Ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa kubatiza ndani ya maji. Hebu nipe 8:38 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema 8:38 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tumeona Yesu amebatizwa.
Inasema akaamuru lile gari lisimame,
Eha. Akaamuru. Huyu ni mtu alikuja kuulizia habari za Yesu, na alipokubali akaamuru gari lisimamishwe.
wakateremka wote majini, wote wawili majini, wote wawili majini.
Wakateremka wapi? Wakateremka wapi? Waliteremka kufanya nini? Malizia.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza, akambatiza kwa maji,
Filipo na ile towashi, naye akafanya nini? Naye Yesu alibatiza kwa naye huyo mwanafunzi wa Yesu anabatiza kwa Na wewe saa hii ni mwanafunzi wa nani?
kwa maji wa Yesu, kwa maji.
Lazima ubatize kwa nini? Lakini kuna imani nyingine nasema na kuweka msalaba hapo na kunyunyuzia hapa maji, na tena inabatiza watoto wadogo. Biblia haifundishwi hivyo. Hebu nipe 28 Mathayo mstari wa 18.
28:18.
Ubatizo lazima tumejua ya kwamba lazima uingie ndani ya maji. Hasa kubatiza, inafaa tubatize watoto ama tubatize watu wa aina gani? Soma hiyo.
Yaani Biblia kitabu cha Mungu inasema Yesu akaja kwao akasema nao,
Naam kabisa. Yesu akaja kwao akasema nao.
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mbinguni na duniani.
Akasema nini? Nimepewa mamlaka yote wapi? Teremka.
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, wanafunzi, mkiwapatiza, mkiwapatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuwa nini? Alafu mkiwabati kwa jina la Mwana na la, lazima tufanye watu kuwa nani?
Wanafunzi.
Lakini mtoto atakuwa mwanafunzi kweli?
Hapana, hakuna,
Anajua nini? Hata ukimsomea andiko atajua kweli?
ajui
Kwa hivyo lazima tumfanye mtu awe mwanafunzi wa yeye.
wa Yesu.
Namaanisha lazima akuwe mtu machua, mtu wa miaka 15 na kuendelea. Huyo ndiye anaweza akakubali habari za Yesu kisha akabatizwa. Lakini kuna imani zimeamka, yeye anakufa na kunyunyuzia juu ya kichwa. Mimi nilifundishwa shule, hiyo ni irrigation, sio ubatizo. Tena ubatizo ni neno la Kigiriki, linamaanisha zamisha ndani ya maji, ubatizo. Sasa yule mtu ambaye anakuambia pita kando ya bendera ama chini ya bendera, hiyo ni ubatizo wa uongo, na mwisho wake itakuwa ni kuweza kuangamia, maana umebatizwa kwenye imani bandia, tena utakuwa umepoteza maisha yako bure. Alafu jambo lingine, wakati wetu ambao tunaishi, naamini ya kwamba napitia pitia tu ili tuweze kungojea ndugu zetu watakapofika tutaweza kuendelea. Sijui wamefikia wapi, maana lazima tuweze kujadili neno la Mungu na tuweke kinaga ubaga ili watu wa Mungu waweze kuwa sawa, watu wa Mungu waweze kuandalika kwa ajili ya kurudi kwa mara ya pili kwa Yesu. Maana hatuwezi kaa hivi hivi, mwanadamu hafai kukaa hivi hivi. Lazima ujifundishe habari za Mungu. Lazima ujue uko wapi, uko saidi gani. Je, uko saidi ya shetani ama saidi ya Mungu? Maana vitu ni mbili mbili duniani. Hakuna kusema ya kwamba mimi niko katikati. Hapana. Kuna kweli na kuna uongo. Aidha uko katika kweli ama uko katika uongo. Vitu ni mbili mbili. Kuna mbingu na chini. Kuna mke na bwana. Vitu ni mbili mbili duniani. Kwa hivyo lazima ukubali uwe saidi moja. Ukubali saidi ya uongo ama saidi ya Mungu ya kweli. Na kukubali saidi ya Mungu ya kweli itakugharimu wewe uweze kusoma Biblia na uchukue muda wako. Najua Wakristo wa sasa hata washughulike na Biblia. Haya, aliponunua Biblia akaiweka chini ya mattress, akasema ili nisiwote vibaya. Lakini Biblia Mungu hakuandika uweke chini ya mattress. Mungu ako na walinzi wanakulinda, malaika wanakulinda 24/7. Hata wewe huna habari. Kwa hivyo Biblia alikuandikia kuongoze, kufikisha katika ufalme wa mbinguni. Biblia si ya kuweka chini ya kitanda. Biblia ni neno la kufundisha watu, tena kinaga ubaga, tena machoni pa watu waweze kuelewa na waweze kuandalika kwa ajili ya kurudi kwa mara ya pili ya Yesu. Kwa hivyo tunapoendelea dunia hii yetu tunayoishi tena, kuna vitu mbili ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kuna kitu inajulikana kama Great Controversy. Shetani anapinga ye neno la Mungu la kweli. Hebu nipe Danieli 7 mstari wa 25. Naguzia guzia tu, haya ni mafundisho ambayo Utakapoamini ama utakapotaka kujifundisha mengi, itabidi ututafute na ukuwe mwanafunzi. Baadaye utaweza kuhitimu na kuhubiri kama sisi. Sisi hatukuanza hivi. Kuna mahali tulianzia. Sisi tulikuwa wanafunzi, hatujui chochote. Ukiuliza hawa wanaweza kuambia mwingine labda alikuwa Jehovah Witness, mwingine labda alikuwa Mkatoliki. Baada ya kuamini habari hizi waliweza kutoka, maana Biblia inasema utakapojua ukweli lazima utoke na uame mapema. Ezekieli 12 aya ya kwanza. Ezekieli 12 aya ya kwanza. Soma.
Kitabu cha Ezekieli 12 aya ya kwanza.
Hata Yesu alipokuwa anahubiri hakuambia watu wabaki katika makanisa yao, maana wakati wa Yesu pia kulikuwa na makanisa. Mafarisayo walikuwa na kanisa yao, kuna walio wakuu, kuna wengine walikuwa wanaamini hakuna kiyama. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anahubiri aliwaambia waacheni hao ni viongozi vipofu, na sisi nasi tunaambiwa aje? Soma.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
Ehe, niliseme mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyo asi, ukijua ya kwamba uko katika nyumba iliyo asi. Ehe,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wana macho ya kuona lakini hawaoni, wako na masikio ya kusikia lakini hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyofanya nini?
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi, iliyoasi.
Alafu Mungu anakuambia nini?
Basi mwanadamu, funga tayari fimbo kwa uhamisho,
Basi wewe mwanadamu, funga tayari uanze uhamisho.
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
Kwanza wame asubuhi mapema wakiona,
naye utahama toka mahali pako
nao wataama mahali pako.
hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Lazima wame mahali pengine ambapo pana ukweli, lazima wame. Biblia inapohubiriwa hivi, hata sisi tunapokuhubiria, siwezi kuambia ubaki kwa hori, maana kwa hori hakuna wokovu wala hakuna mahali atakupeleka. Mwisho wake mtaenda jehanamu, maana hakuna nabii wa Mungu anaitwa Hori. Kwanza anadanganya watu, anasema yeye ndio spirit of Elijah, amekuja kutangaza kurudi mara ya pili ya Yesu. Anasoma inakuanga Mika ngapi? Mika 4 mstari wa ngapi? Kuna
Malaki 4
mstari wa 9 hapo. Kuna kitu anasoma hapo na anawasomea kabisa, anasema yeye alitabiriwa hapo. Lakini hebu tuangalie kidogo. Malaki 4 mstari wa ngapi? Wa 5, wa 6 hapo.
inasema hivi 5,
Angalieni, hii ni unabii. Nabii Mika anatoa unabii.
angalieni nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
kabla haija siku ile ya Bwana,
kabla haijakuja siku ya nani?
ya Bwana.
Kwa hivyo nabii Malaki alitoa unabii akasema lazima nabii Eliya akuje kama mnani hajakuja, kama Bwana anakaribia kufika. Sasa Hori anachukua andiko hili anasema ndio yeye aliyetabiriwa na anadanganya watu. Lakini nisomee 17:9 Mathayo tuone huyo Eliya alikuja ama ni Aori. Soma hiyo.
17:5 inasema hivi, alipokuwa katika kusema,
Naam. Alipokuwa katika kusema, huyo ni Yesu.
tazama wingu jeupe 17 17:9, samahani, barikiwa.
Tazama 17:9. Naam.
Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu.
Yesu aliwaagiza akisema, hata alafu
Wanafunzi wake wakamuuliza
wanafunzi wakamuuliza, maana walikuwa wamesoma unabii.
wakisema,
Walikuwa wamesoma kitabu cha Malaki, wakasema nini?
basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
Basi kwa nini waandishi unena imempasa Eliya kuja kwanza?
Naye akajibu akawaambia,
Yesu akatoa ansa akasema nini?
kweli Eliya yuaja kwanza, naye
Kwanza Eliya yuaja
Ambao unafanyikia pale
atatengeneza yote.
naye atatengeneza yote.
Norec School, mkutano ambao unafanyika Norec School, tuna yote.
Wengine ndio hao.
Ila nawaambia
Yesu anasema Eliya imempasa aje kwanza.
ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja,
Ila nawaambia, Yesu anahakikisha ya kwamba Eliya amefanya nini?
ameshakuja,
Wanafunzi wakajua ni nani. Teremka.
wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka.
Walio. Alafu
Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao.
wanafunzi
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema habari za Yohana Mbatizaji,
walitambua ya kwamba kwa hivyo Yohana ndiye alikuwa ndio spirit of Eliya, sio Si Awori.
Eliya. Sio Awori.
Biblia inasomanga hivyo. Wewe unaposomewa Malaki alafu unaambiwa ni Awori, utakuwa umedanganywa. Lazima Biblia ijieleze, maana Yesu anahakikisha ya kwamba Spirit of Elijah alishakuja katika Yohana Mbatizaji, maana Yesu ndiye alikuwa anakuja wakati huo. Naamini ya kwamba amefika. Bado amefika ama bado? Bado hajafika. Kwa hivyo tulikuwa tunasoma Danieli 7 mstari wa 25. Kuna kitu inajulikana kama Great Controversy, pambano kuu inaendelea kati ya mwanadamu, mtumishi wa Mungu, wanadamu wa Mungu na utawala wa giza. Soma hiyo Danieli.
Danieli 7:25. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Hapa kuna mtu ambaye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Kitu ya kwanza atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
nao watatoa mikono mwake kwa wakati
naye atatia mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati.
wa nyakati mbili na nusu wakati,
Kwa hivyo kitu ya kwanza anabadilisha nini?
majira na sheria
Majira, alafu na nini? Na sheria.
na sheria.
Kitu ya kwanza majira ilishabadilishwa, ni vile hata mjuangi. Maana mimi nilifundishwa shule 3 is 3, lakini saa hii ukiangalia kwa saa yako imeandika 9 alafu bado unasema ni 3. Akikwambia alafu unasema ati ni kizungu. Hiyo sio kizungu. Kizungu gani ulifundishwa hivyo? 9 is 3. Kizungu gani hiyo? Kwa hivyo tayari ameshabadilisha kama Biblia ilivyosema. Ndio nikawaambia Biblia hakuna kitu kinaendelea juu ya dunia kama Biblia haijajua. Biblia ilishataja, alishawabadilishia majira. Alafu tena hadi saa 12. Ukiona mtu anasema saa 12 anasema it is 12. It is 12 that. Na anaongea kizungu kabisa. Lakini ukiangalia ama katika muktadha wa kweli ni saa 12, sio saa 6. Kwa hivyo wameshabadilisha majira, na hiyo ni sehemu tunaguzia, sehemu kidogo. Jambo lingine la pili, watabadili nini? Sheria ya Mungu. Katika sheria za Mungu, Mungu alipoandika sheria zake pale mlimani, maana kila government lazima ikuwe na sheria zake. Serikali ya mbingu lazima ikuwe na sheria zake, na wote ambao wanaenda mbinguni lazima wajifundishe sheria za Mungu. Hata wewe hapa Kenya lazima ujue katiba ya Kenya ya nchi yenu na sheria. Ukivunja moja unawekwa ndani, ukivunja ya pili unawekwa ndani. Naye Mungu vivyo hivyo. Usifikirie wanadamu walitoa wapi mambo ya katiba na sheria, walikopi kwa Mungu. Kwa hivyo serikali ya Mungu iko na kitu inajulikana kama the Ten Commandments, the laws. Hiyo ndio sheria za utawala wake. Nipe Kutoka 20 aya ya 3. Tusome amri ya sheria ya kwanza. Kuna wanadamu nao wanasema sheria hizo ziliisha, lakini haziwezi zikaisha. Maana kama sheria zitaisha inamaanisha ya kwamba dunia pia imeisha. Soma.
Kutoka 23. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Sheria ya kwanza, Mungu anasema katika serikali yangu, Mungu anasema usiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye.
Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Ya pili nasema nini? Ya pili, Mungu anatoa sheria ya pili, anasema usifanye nini?
sanamu ya kuchonga
Lakini ukiona mtu amechonga sanamu, huyo si mtu wa nani?
wa Mungu.
Lazima aachane nayo, arudi nyumbani kwa Mungu. Lakini akiendelea hivyo, siku ya hukumu Mungu atatumia hizo sheria kumhukumu. Usifikirie naitwanga siku ya hukumu, unafikiria ni siku ya kucheka. Unafikirianga ni nini itawahukumu? Unafikirianga ni mandazi ama pesa yako? Hakuna, ni hizi sheria. Sheria zitawekwa mbele. Mungu aangalie, je, ulikuwa na Mungu mwingine? Sheria yake inasema aje? Kisha wanakuangalia wewe. Kama una qualify unapita. Wanaangalia sheria ya pili, usiwe na sanamu. Kama ulikuwa unabebana na masanamu kwa shingo, basi itakuwa ni kilio siku hiyo. Sheria ya tatu inasema nini?
Ya tatu nasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Mungu amekataza kutaja taja jina lake ovyo ovyo, kitu ambacho hakina maana. Nasema haki ya Mungu, haki ya Mungu mbele za Mungu. Mungu hataki hivyo. Unafanya ukoro, unasema haki ya Mungu. Mungu hapendi. Endelea ya nne.
Ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase,
Na hii ndio sheria ambayo imepigwa vita sana. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato, fanye nini?
uitakase.
Endelea.
Siku sita fanya kazi,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
utende mambo yako yote, Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni sabato ya nani? Kwa hivyo Mungu amekuachia siku ngapi?
Siku sita.
Sita za kufanya mambo yako. Lakini siku ya saba katika sheria ya Mungu, katika amri ya Mungu amesema ni sabato yake takatifu, wala usifanye kazi siku hiyo. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, wala usifanye kazi yoyote
Wala usifanye kazi yoyote wewe, Mungu amekataza, wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wala mlango wala mgeni aliye malangoni pako.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi
Maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Hiyo ndio amri ya nne. Na amri hii ndio ambayo tumesoma Danieli 7:25. Biblia inasema mtawala atakayeamka, mtawala wa nne, ataazimu kubadili majira na hiyo sheria ya nne, hii sheria hii ya Sabato. Tayari tumeona majira amebadilisha, nayo amri amebadilisha. Maana katika vitabu zao tutakapoendelea hiyo tutasoma baadaye katika katekism, wanajua kabisa ya kwamba siku ya Mungu ni hii Sabato, lakini wao wakaweka ingine. Wengine nao wakasema sheria ziliisha. Soma amri ya tano.
Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako
Amri ya serikali ya Mungu ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako.
na mama yako.
Inamaanisha watoto wote, hata wewe kama hukumheshimu baba yako na mama yako, siku hiyo utahukumiwa kupitia hiyo amri. Amri haiwezi kaisha. Endelea. Amri ya sita.
Sita, usiue.
Amri ya sita, amri ya serikali ya Mungu ya sita inasema usifanye nini?
Usiue.
Kwa hivyo ukiua utahukumiwa kwa hiyo amri ya ngapi?
Ya sita.
Amri haziwezi zikaisha. Na hii amri nne, amri tano, kuanzia amri ya tano mpaka ya 10 inatumiwa hadi na serikali za dunia. Ukipatikana uheshimu baba yako na mama yako unachukuliwa hatua. Ukiua unachukuliwa hatua. Soma ya saba.
Ya saba, usizini.
Ukipatikana umelala na bibi ya wenyewe, si unapelekwa Kamkunji. Wanadamu wanatumia tano, wamekataa tano. Endelea ya nane.
Usiibe.
Ya nane imesema usiibe. Hii pia ukiiba si utafungwa. Umeona wanatumia sheria za Mungu. Endelea.
Usishuhudie jirani yako uongo.
Usishuhudie jirani yako uongo. Endelea.
Amri ya 10.
Hiyo ni amri ya ngapi?
Ya tisa.
Ya tisa.
Ya 10 inasema usitamani nyumba ya jirani yako,
Na iseme usitamani nyumba ya jirani yako, wala usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake,
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako
wala kitu chochote alicho nacho jirani ya.
yako.
Amri ya 10 inasema usitamaa.
Usitamani.
Hizo ndio amri 10 za serikali ya Mungu. Siku ya hukumu Mungu atatumia hizo amri na atasema ya kwamba wewe utakuwa umequalify kwa sababu umezishika hizi amri. Lakini serikali imechukua amri tano, kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10 inatumia hiyo. Ukivunja moja unachukuliwa hatua, lakini kuanzia amri ya kwanza mpaka ya 5 wamekataa, maana wanajua hiyo ni kesi baina ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu lazima ujitahidi na lazima utie bidii kujifundisha hii amri ya kwanza mpaka ya 5 ili uweze kubarika mbele za Mungu.
Hadi saa 2 jioni tutakuwa tunakata shoka pale Norek Kibomet. Usemi ni moja tu, sisi sote tunapenda Israeli, tunafanya maombi kwa sababu ya Israeli, na tukifanya hivyo, kuna ahadi katika Biblia kwamba yote atakayempenda Israeli basi Mungu atampenda yeye.
Haya, wacha wapite.
Israeli utapata kubarikiwa, yani
Hiyo ndio mahubiri, mtapata kubarikiwa. Kuja upate mabaraka. Kuja upate mibaraka hiyo. Ndio unapata watu wamejaa kwa makanisa. Hawajaenda kwa kanisa wajifundishe neno, wamekuja wabarikiwe. Sasa utabarikiwaje na hujui kweli? Unapeleka pesa yote huko hadi mtoto wako anavaa slippers ya blue na red. Pesa yote umemalizia huko na ubarikiwi.
Tafuta kweli bwana. Biblia inasema kweli itawaweka huru. Ukijua kweli, Mungu atakuzidishia yote ambayo unahitaji. Hebu nipe 4 Timotheo 4 mstari wa 6. Lakini si miujiza, maana shetani anatenda miujiza, usikimbilie. Si mmesikia wanapita wanasema kuja mtabarikiwa. Mungu alishakubariki na ako na ramani ya maisha yako mikononi mwake. Hauhitaji kuambiwa na mtu mwingine. Soma hiyo.
Timotheo wa kwanza
4 mstari wa 9 wa 6.
wa 6. Wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu, na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyofuata, mbali hadithi za kizee zisizokuwa na dini.
Aha. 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 Soma ya 10 hapo.
10 inasema hivi, 10, kwa maana
Kwa maana
twajitahabisha
twajitaabisha
na kujitahidi kwa kusudi hili,
na kujitahidi kwa kusudi hili.
kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa waaminio.
Aha. Aha. Aha.
Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Ehe. Uko Timotheo wa pili ama wa kwanza?
Timotheo wa kwanza wa pili
Soma wa pili. Kuna pointi hapo ambapo nataka wasikilizaji wapate kusikia.
4:6. Inasema hivi, Timotheo wa pili 4:6. Kwa maana mimi sasa namiminwa.
Eha. Soma 10 hapo.
10 inasema, maana Dema aliniacha.
Hiyo imepotea, ilikuwa ni nzuri sana. Hiyo inasema ya kwamba Mungu ameweka ramani yake yako mikononi mwako, na anasema tusijitaabishe kwa ajili ya mavazi wala kwa ajili ya kesho, maana Mungu anajua we ni kijana wa Mungu. Sasa we kama ni kijana wa Mungu unajitaabisha kwa nini? Kwa hivyo kitu ambacho inafaa mwanadamu afanye ni kutafuta kweli, na ukishapata kweli, kweli itakuweka huru. Mungu atatimiliza yote ambayo unahitaji. Atajua huyu ni mwanangu ananisikilizanga, wacha nimbariki na gari. Huyu ni mwanangu ananiheshimu, wacha nimbariki na mke mwema. Lakini si kwenda uhubiriwe kule ati utapata mibaraka. Hapana, mibaraka Mungu alishatoa, ni vile hujui kitu ya kufanya. Wewe ni kuchunguza kweli ili uweze kuwa sawa mbele za Mungu. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba ni kama wamefika, tuweze kuwa na mkanange. Mkutano wetu ni wa maandiko na tutaweza kutumia Biblia pekee. Maneno ya matusi, maneno ya kejeli hapa hayakubaliki. Maana hii si mkutano wa ushindani, wala huu si mkutano wa kushindania maneno. Ni mkutano wa kufundishana. Lazima tufundishane. Lazima tuelewane hapa duniani. Maana tusipoelewana hapa tutafikaje mbinguni? Biblia inasema wale wanaoenda njia moja wamepatana, yaani wameelewana. Saa hii Wakristo wanasema wanaenda mbinguni, lakini tukichunguza imani kila mtu ako na yake. Hiyo ni mbingu gani mnaenda? Si huko mbinguni labda Mungu aweke jeshi. Maana huko huko mbingu kuwe na Waislamu, kuwe na Jehovah Witness, kuwe na kanisa ya Msambwa. Hizo kanisa zote uone, unaona kutakalika? Hakuwezi kalika. Lazima tuelewane hapa hapa duniani ndio twende mbinguni. Maana mbinguni si mahali pa machafuko, wala watakaoingia mbinguni si watu ambao hawajasoma neno. Lazima wasome neno. Ndio maana kuna watu katika ndani ya Biblia walipokuwa wakifundisha, wakisikiliza mkutano kama huu, wakihubiri, waliposikiliza watumishi wa Mungu, walikuwa wanaandika chini, wanaenda wanajisomea. 17 aya ya 11 kitabu ya Matendo, hadi wameandika kwa Biblia. Kwa hivyo wewe naye lazima uandike, uende uchunguze kwa nyumba, useme huyu mchungaji amesema kweli ama amedanganya. Soma
Kitabu cha Matendo ya Mitume 17:10 11.
11.
Watu hao walikuwa wangwana
Watu hawa, Paulo anaripoti, watu hawa walikuwa wangwana kuliko wale wa Thesalonike.
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipopokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Waliposikia mahubiri kama haya, walipokea kwa uelekevu, kwa moyo.
wakayachunguza maandiko kila siku.
Walifanya nini?
Walichunguza maandiko kila siku
Walichunguza maandiko kila Kwa hivyo hata wewe uko na nafasi ya kuchunguza.
siku.
Kwa nini walichunguza? Endelea.
Waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo.
Waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo, ama kwa hivyo walichunguza ili wakuwe na uhakika wa imani ambayo wanaamini. Hata wewe usiingie ingie tu kwa kanisa ovyo ovyo, ati bibi yangu amesema kanisa imefunguliwa, acha tuingie. Hapana, mwambie wacha twende tusikilize, mnaandika, mkuja mfanye utafiti nyumbani. Si hata ati rafiki yangu juu amefungua kanisa, wacha niingie ndani. Hapana, Biblia imekupea chance ya kuwajaribu, na lazima muweze kujaribu watumishi ambao wanatokea karne hii, maana manabii wengi wa uongo wametokea na watumishi wa shetani wengi wameweza kutokea wakitafutia shetani wafuasi. Kwa hivyo lazima tuchunguze Biblia na tuweze kuwa makini na tuache Biblia ituongoze katika njia ya haki. Ndio hao wamefika. Kwa hivyo sijui tutasikiliza wimbo moja tukiona ni yapi ambayo yanafaa yaweze kuendelea kwa haya masaa, maana wamefika, tuweze kuwa na program.